Uteuzi wa Othman Masoud Othman unafuatia kifo cha aliyekuwa makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar marehemu Maalim Seif Sharif Hamad aliyefariki dunia Februari 17 mwaka huu wa 2021.
Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Zanzibar na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda, nitaitii na kuitetea katiba ya Zanzibar na watu wake kwa mujibu wa sheria iliyowekwa, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika utekelezaji wa kazi zangu za mjumbe wa Baraza la Mapinduzi, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitotoa siri za Baraza la Mapinduzi, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Othman Masoud Othman naapa kwamba nitaitumikia vyema kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar, na kwamba wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na kwa vyovyote sitatoa siri za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na kuomba Mwenyezi Mungu unisaidie.
Hafla hiyo ya kiapo imefanyika Ikulu jijini Zanzibar na kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa kitaifa, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa dini, vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wanafamilia. Mara baada ya kiapo, makamu wa kwanza wa rais Othman Masoud Othman akazungumza na vyombo vya habari.
Saidia Mheshimiwa Rais kwanza katika kujenga misingi imara ya kitaasisi ya serikali, kwa sababu hilo tumeona kwamba mwenyewe Mheshimiwa Rais amelisimamia, amelianzisha na amelisimamia, na ni jambo ambalo la muhimu sana, kwa sababu bila kuwa na serikali madhubuti hamwezi kuwa na sera imara, hamwezi kuwa na sheria imara, hamwezi kuwa na usimamizi bora wa sheria, hamwezi kuwa na huduma nzuri kwa wananchi. Kwa hivyo kwanza ni hilo kuimarisha misingi ya serikali, na misingi muhimu ni pamoja na misingi ya uwajibikaji.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.